Wa kuunganisha, sio wa kutenganisha. Na baba alikuwa wetu sisi wote.
Kabisa.
Exactly.
Mi nikiongezea kidogo katika msemo ambayo imesemwa na my sister, my mother, my everything in Luo tribe has been, ameongea vitu ameongea maneno, anaitwa Gladys Wanga.
Gladys
Maneno ile mama umeongea, hiyo si maneno ya kujenga nchi, hiyo ni maneno ya kuleta Utengamano katika nchi yetu.
Utengamano.
Kama sisi watu wa Nyanza, kitu ikisha, hata baba mwenyewe mwenye amelazwa sasa, mwenye amelala pale, baba alikuwa akizungumza maneno ambayo amefanyia baba ni mingi, vitu ambavyo baba amepitia ni mingi, lakini hungepata baba kwamba ameweka maneno zake wakati anazungumza, wakati ashakosewa, hungepata ameweka kitu ya kusema ati sasa mimi because mimi Raila Amolo Odinga sijui tu. Hapana, baba knows how to control Kenya. Baba knows how to control each and everybody. That's why we are telling Gladys Wanga, ile kitu ulizungumza kutoka katika mdomo chako haijafurahisha, although umeongea kufurahisha wengine, lakini haijafurahisha Kenya mzima.
Exactly.
Mimi moja amenifurahisha. Kwa sababu gani? Nyinyi wote hapa, nyinyi wote hapa, ukweli mkuki kwa nguruwe ni tamu, ukweli nyani aoni kundule. Nyinyi wote hapa, wewe Mngodhe Mngodhe na huyu jamaa anajitanga bunge wananchi Githurai 45. Nyinyi matamko nyinyi unatoa hapa, matamshi nyinyi unatoanga hapa inafurahia Wakenya, inafurahisha Wakenya wote au inakufurahisha watu wenyu ambao wanasupport au watu wenyu kwa hiyo chama? Nyinyi kwanza chungeni mdomo yenu bila unaongea kama hii bunge wa wananchi ya 45 jaka 45 hapa hii nini 45 Gudhuri ya hii. Si kazi yake ni kutukana mzee? Kazi yake si ni kutukana watu ODM? Sio ndio topic yao? Wakati mzee alikuwa hai, sio ndio topic matusi? Wakati mzee amekufa, sio ndio topic zao? Hii hakuona. Wewe wakati mzee alikufa si ni matusi? Mpaka tukakatishia maisha ndio ukaomba msamaha, na pia ukaomba msamaha na kiburi ya unafiki. Nyinyi wote wa DCP, nyinyi wote wa DCP, tabia zenyu ni hivyo, mdomo zenyu ni hivyo. Des Wanga hakuna kitu ameongea vibaya. Amesema mtu yeyote ni rafiki ya Gachagua na huyo governor, red line. I support that. I support that. I support that 100%. Hata kama nchi inachomeka, wache ichomeke. Hata kama nchi inagawanyika, wache igawanyike. Kwa sababu nyinyi wenyewe kwa TikTok hapa unagawa nchi. Matamko nyinyi unatoa hapa inagawa nchi. Hii bunge ya Githurai 45 inagawa nchi. Endo waangalie video zenyu ndio kuje odemand Gladys Wanga. Endo watch video zenyu. Nyi bunge wa 45, endo watch video zenyu ndio kuje ongee kwa Gladys Wanga. Mungodhe Wangodhe. Mungodhe Wangodhe. Endo watch video zako ndio kuje ongee juu ya Gladys Wanga. Endo watch video zenyu. Gladys Wanga kwa right 100%. Wewe ukiattack mtu unagani jamaa kuja na weapons gani? Jamaa anaweza kuja na weapons yote, anaweza kuja na bomb, anaweza kuja na nuclear. So ulimtaka na gun, yeye anaweza kuja na kitu yote akumalize. So Gladys Wanga amekuja na silaha ambayo iko karibu na yeye. Wacheni upuzi bwana, wacheni kupretend hapa, wanafiki nyinyi, chama ya madevil.